Leo nataka tena nizungumze na wewe kwa habari ya mambo machache yatakayokusaidia kuwa na mahusiano mazuri ama na mahusiano yenye afya. Mahusiano mengi yamekuwa na kwashakoo, yana utapia mlo, yani ni dhaifu, kwa sababu wakati mwingine tunashindwa tu kuelewa mambo ya msingi. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hiyo ni Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wakati mwingine ndoa zetu zimekuwa na matatizo na migogoro ya mara kwa mara, sio kwa sababu ni shetani, hapana. Wakati mwingine sisi wenyewe tumekuwa hatuna maarifa ya kutosha kuhusiana na hizo ndoa. Na bahati mbaya sana, kama watoto wetu sasa hivi, vijana wetu wa kike na wa kiume, wanaingia kwenye mahusiano pasi na kujua hasa mahusiano ni kitu gani au ndoa ni kitu gani. Wanakuwa hawajui. Sana sana tu ile wiki ya mwisho ndio wanafundishwa, wanaita mafundisho ya ndoa yale. Sasa mtu anakwenda kubeba jukumu la milele hapa duniani, anakwenda kuingia kwenye jukumu la mahusiano ambayo yatakuwa ni ya kudumu hapa duniani, lakini anapata wiki moja ya mafundisho, kitu ambacho ni wazi kwamba haiwezi kutosha. Leo hii tu ili mtu awe na elimu, wakati mwingine ili aweze kuja kufanya maisha yake vizuri, huwa inatugharimu watoto wetu kusoma miaka mingi sana. Shule ya msingi ataenda miaka 7 hapo, sekondari sijui minne, ataenda miwili, ataenda chuo. Ni miaka mingi sana hiyo, ndio baadaye anakuwa na uwezo wa kuweza kuendesha maisha yake, au anakuwa tayari amepata taaluma ya kutosha kuweza kuendesha maisha yake. Lakini leo tunapozungumza swala la mtu kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, anakwenda kuwa kwenye taasisi ya mahusiano. Mtu anaweza kafundishwa tu wiki moja ile ya mwisho, afu anaenda anaingia. Kwa wengi wameingia kwenye mahusiano wakiwa hawana hasa ule uelewa wa kutosha kwamba mahusiano ni kitu gani. Vijana mnaonisikiliza sasa hivi, wacha niseme na ninyi kabla sijaenda kuzungumza na wale ambao tayari wapo kwenye ndoa. Vijana mnaonitazama pamoja, kwa maana ya vijana wa kike na wa kiume, yani mabinti na vijana wa kiume. Kiukweli mimi nataka niseme tu ule ukweli. Wakati mwingine tumekuwa na mentality fulani ya kudhani ndoa ni lele mama sana. Hebu leo mimi nataka nizungumze tofauti na wewe ulivyokuwa unajua. Mimi leo nataka nikwambie ndoa si kitu rahisi sana kama watu wanavyofikiria na kukichukulia. Kwa sababu wengi kwa kudhani ndoa ni kitu lele mama lele mama tu, ndio waliingia huko na wakakaa muda kidogo tu wakashindwa. Kwa nini? Yaani hata kwenye akili zao hawakuwa na maandalizi ya kuelewa uzito wa jukumu ambalo wanakwenda kulibeba. Lazima vijana wetu muelewe kabisa kwamba ndoa sio lele mama, na ndio maana wengine zimewashinda. Kama ingekuwa ni kitu rahisi, hakuna mtu ingemshinda. Ukiona kitu inafika mahali wengine wanachemka, maana yake ina ugumu wake pia. Kwa maneno haya sina maana ya kukutisha. Inawezekana kabisa kudumu kwenye ndoa. Mbona sisi tupo kwenye ndoa zaidi ya miaka 20, wapo wengine wana ndoa zaidi ya miaka 30, wapo wengine hata miaka 50 wamefikisha kwenye ndoa na zaidi. Kwa nini? Sasa wewe mwenyewe kule kuelewa kwako, kuwa na uelewa wa kutosha kwamba ndoa ni kitu gani, ndio utakusaidia kwenda kuishi vizuri kwenye hiyo ndoa yako. Narudia tena, unapokuwa umekosa uelewa wa kutosha kuhusiana na ndoa, si rahisi ukaenda kuishi vizuri kwenye hiyo ndoa, utaenda utafeli. Unanielewa kitu ninachozungumza? Hebu ona, vijana wengi wanakutana Facebook, sawa, WhatsApp. Wakishakutana huko, baadaye wanasema okay, sisi tunataka kuoana. Wanaanza mchakato wa kuoana. Lakini hawa msingi wao sasa, kila kitu ni msingi. Mahusiano yanayoenda yanaharibika mbele, misingi walioiweka mwanzo. Nyumba yoyote ile hutegemea sana msingi. Unapoona gorofa imeenda juu sana, uwe na uhakika msingi wake umezama chini sana. Narudia tena, unapoona gorofa imeenda juu sana, uwe na uhakika kwamba misingi yake imezama chini sana, ndio maana ina uwezo wa kubeba jengo kubwa juu. Sasa mahusiano mengi yalianza na misingi mibovu, ndio maana yanabomoka. Huwezi wewe ukaingia kwenye ndoa na misingi ya baby, honey, sijui my love, sweetheart, hapo tu basi na ukadhani ndoa itaenda kuendeshwa na hivyo vitu. Sio kweli. Kwenye ndoa wakati mwingine kuna mambo magumu, unaelewa? Ambapo hizo baby sijui honey, kuna wakati hautazisikia ukiwa kwenye ndoa. Kuna wakati hizo majina matamu matamu ulizokuwa umezoea wakati mko kwenye uchumba, inafika mahali hutazisikia. Sasa itategemeana ulikuwa umejipanga vipi kwenye akili yako.
Kwa mabinti wengi anaingia kwenye ndoa anadhani tu kila siku itakuwa ni honey, itakuwa ni sweet. Yaani unajua zile, unajua mahusiano ya bwana yakiwa kwenye hatua za kwanza za uchumba huwa ni matamu sana. Yana raha sana kwa sababu cha kwanza watu wengi kwenye hizo hatua hawawi wawazi, haonyeshi madhaifu yake. Yaani kila mmoja anakuwa anajihadhari sana simkwaze mwenzake kwenye hizo hatua za kwanza. Lakini mkifika ndani maidia, wakati mwingine hivyo vyote vinakuwa pembeni. Kinachodumu ni tabia. Tabia ya mpenzi wako na tabia yako wewe mwenyewe mkishafika ndani. Na ndio maana wakati mwingine mtu hata angekuwa mzuri kiasi gani, ukishafika ndani huwezi kuona cha ajabu. Yaani mtu kishakaa naye, kuna umri mkiishi na mtu hawezi kuwa wa ajabu tena kwako. Narudia, kuna miaka mkiishi sana kwenye ndoa hawezi tena kuwa mtu wa ajabu. Pale kinachodumu sasa ni ile hali ya tabia, kila mmoja kuwa na tabia njema kwa mwenzake, unaelewa? Lakini kunafika mahali huwezi tena kuona cha ajabu chochote, maana huyo mtu uko naye kila wakati. Sasa wana vijana wengi wameingia kwenye ndoa hawajui, hawajafundishwa vizuri. Mungu anisaidie na Mungu anipe neema. Natamani nipate muda wa kuwa nakaa na vijana ambao wanakaribia kuingia kwenye mahusiano angalau hata miezi 6 kabla, unaelewa, ili tuweze kufundishana mambo ya msingi. Ndoa ni kitu gani? Vitu gani unaweza kukutana navyo kwenye ndoa? Sasa wengi wanakuwa hawakujiandaa. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa vijana mnaonitazama, ni muhimu sana kuzingatia mambo hayo. Lakini ukishaingia tayari, mko kwenye ndoa tayari, vitu vichache tu ambavyo vinaweza kukusaidia leo nataka niseme na wewe, vinavyoweza kusaidia kila siku mahusiano yenu yakaendelea tu kuwa bora na watu wakaona mnaendelea kuishi bila shida yote. Jambo la kwanza kabisa, jifunze kuangalia makosa yako kuliko kuangalia makosa ya mpenzi wako. Narudia tena, ukitaka uwe na mahusiano mazuri yenye furaha, yenye amani, yasiyo na majuto ya mara kwa mara, jifunze kwanza kuangalia makosa yako na kuyarekebisha makosa yako kabla hujaangalia makosa ya mpenzi wako. Taniambia Pastor Leah, unataka kusema nini? Mahusiano mengi yaliyo na vuta ni kuvute, migogoro isiyokoma kila siku, ni kwa sababu kila mtu anataka kutoa kibanzi kwenye jicho la mpenzi wake wakati ndani yake kuna boriti. Narudia tena. Yaani kila mtu kwenye mahusiano anapambana kutoa kibanzi kwenye jicho la mpenzi wake wakati yeye ndani ya jicho lake kuna kibanzi, kuna boriti. Sasa hiyo ndio imefanya unakuta hakuna amani ya kueleweka, hakuna furaha ya kueleweka. Kwa nini? Kila mmoja anamnyoshea mwenzake kidole. Baba anaona mama ndio mwenye matatizo na mama naye anaona baba ndio mwenye matatizo. Kwa hiyo kila mtu ndani ya nyumba anaona mwenzake ndio mwenye matatizo. My dear, mkijenga ndoa yenu kwenye mazingira kama hayo, nataka nikwambie itakuwa ngumu sana ndoa yenu kuwa na amani. Mtasumbuka sana. Lakini kwenye ndoa baba akajifunza kuangalia makosa yake kwamba wapi ninakwama, kwa wapi nakwama kuwajibika kama baba, wapi nakwama kumfanyia vizuri mke wangu. Na mama naye akaangalia wapi ninakwama kumridhisha mme wangu, wapi ninakwama kumtendea mazuri mme wangu. Yaani kila mmoja akawa anajaribu kutafuta makosa yake na kuyarekebisha na kuyasahihisha. Nataka nikwambie hiyo ndoa itakuwa na amani, na hiyo ndoa mtakaa mtazeeka, kifo tu ndio kitakuja kuwatenga. Lakini mkakosa hii, kila mmoja akawa anasema wewe ndo mwenye matatizo, wewe ndo unaleta shida, kila mmoja anamwambia mwenzake hivyo. Nataka nikwambie mtakuwa na migogoro na msipoangalia mwisho wa siku hiyo ndoa itavunjika kabisa. Hili ni jambo la muhimu sana ili tuweze kuwa na mahusiano yenye afya na mahusiano yaliyo bora. Lazima kila mmoja ajiangalie makosa yake na kujirekebisha kila itwapo leo. No one perfect. Sisi ni wanadamu, tuna mapungufu, unanielewa? Mume wako ana mapungufu, mke wako ana mapungufu. Sasa katika hayo mapungufu, kila mmoja akijifunza kurekebisha mapungufu yake, ndoa itakuwa na amani. Ndoa itakuwa na amani kwa sababu kila mmoja anaangalia wapi nakosea na anatengeneza. Lazima ndoa hiyo na furaha. Lakini kuna wanandoa fulani, yani yeye kashupaza shingo tu, kila wakati anamnyoshea kidole mwenzake, makosa yake hayaoni. Yeye yupo tu, hawezi kuomba msamaha kwa sababu yeye alishajiona hakosei. Namna hiyo unaua mahusiano yako mwenyewe bila hata kujua. Jambo lingine ambalo litawasaidia kuwa na mahusiano mazuri, lazima mjifunze kusameheana, kwa sababu mke wako huyo ni mwanadamu, sio malaika, na mume wako huyo ni mwanadamu. Na mbaya zaidi ujue, wakati mwingine hivi pata picha, unaenda kuolewa na mtu ambaye umemkuta tayari ni mtu mzima. Pengine yeye ni mtu sijui wa wapi huko na wewe ni wapi, yani ni mikoa miwili tofauti. Aha, pengine hata tamaduni zetu zinatofautiana, lakini amelelewa kwenye familia tofauti na wewe ulivyolelewa, na malezi huwa hayalingani. Nilivyolelewa mimi sivyo alivyolelewa mume wangu kwao. Unajua kila familia ina namna ya kulea watoto. Mnakuja kukutana watu, mko watu wazima tayari, kila mmoja kuna misingi amejengewa. Usidhani kwamba hawa watu kuwaleta pamoja na waanze kufanana na waanze kutembea pamoja ni kitu rahisi. Sio rahisi. Lazima kila mmoja awe tayari kusamehe.
Jifunze kumsamehe mtu wako, mpenzi wako, msamehe. Msamehe tu. Biblia inasema hata mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Kristo alivyotusamehe na sisi nasi tuwasamehe wanaotukosea. Jifunze kuwa mtu wa kusamehe, kuachilia msamaha mara kwa mara kwa mpenzi wako anapokukosea. Uwe mwanamke uwe mwanaume, sote tujifunze kuachilia nini? Msamaha. Tunapojenga misingi ya kusameheana, basi tutaweza kuleta mahusiano ambayo hayana maumivu ndani ya moyo. Tutaweza kuleta mahusiano ambayo yanatupatia furaha kila wakati. Jambo la mwisho kwa siku ya leo na katika kipengele hiki, jifunze kuchukuliana. Tuko dhaifu, mimi ni dhaifu, mume wangu ni dhaifu, wewe ni dhaifu, mpenzi wako ni dhaifu. Wakati mwingine inatulazimu kuwa na hali ya kuchukuliana kwa muda fulani, kuchukuliana, kuchukuliana. Lakini kwa kadiri tunavyoendelea kuchukuliana, inafika mahali sasa unakuta tabia zetu sasa zimeanza kufanana. Kwa nini? Lakini haiwezi tu kutokea mkafanana, kwa sababu kama nilivyokuambia, kila mtu amelelewa kivyake vyake. Kuna familia zililea watoto kwa kudekeza sana, zingine zililea watoto kwa ukali sana. Sasa anatokea mdada aliyelelewa kwenye familia ya kuendekezwa endekezwa, anakuja anaolewa na kijana ambaye pengine alikuwa kwenye familia wazazi wakali wanapiga. Ujue tu lazima kuna vitu pale hamtakuwa sawa. Kwa mwanzoni lazima mjaribu kuchukuliana, kila mmoja mchukulie mwenzake, lakini kwa kadri mnavyoendelea kuwa pamoja, baadaye mtakuwa sawa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawatakia kila laheri kwenye mahusiano yenu. Mungu awasaidie na Mungu ayatunze mahusiano yenu. Ninawapenda sana. Naitwa Pastor Leah Amos, niko Mpigi Magoe, Mbezi, Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.